Ya Kristo. Imani yako iko kwa misingi ya pesa. Utakapokosa pesa siku moja, ile imani inabomoka. Imani yako haiko kwa Kristo, iko kwa binadamu. Utakapokosa mtu, utakapowachana na mtu, ile imani inaporomoka. Lakini yule ameweka imani yake kwa Kristo, hata wakati mambo itakuwa magumu, atabaki kuamini, kwa kuwa anajua Yesu Kristo hakuna lile jambo linamlemea. Sema amen.
Amen.
Sasa mimi sijui kwa nini tunakosa kubarikiwa, na sijui kwa nini tunaweza toka kwa Mungu, na sijui kwa nini tunaweza achilia maombi yetu. Sema amina.
Amen.
Sijui kwa nini uachilie nafasi yako. Sijui ni vita gani inaweza kuja ama ni upepo gani inaweza kukutoa kwa Mungu wako. Hakuna, kwa kuwa anaye imani ataweza yote. Sema amen.
Amen.
Hebu soma.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale mambo haionekani, ukiwa na imani utaipokea. Sema amen.
Amen.
Yale mambo haionekani. Siku ya leo hunioni nikiwa na nyumba langu, lakini kwa imani utakuja kuiona kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo unaniona nikiwa kiwango ya chini, lakini kwa imani kesho yangu haitakuwa kama leo, in the name of Jesus. Na ningetaka uandike siku ya leo ni Januari 2024 tarehe 7, andika vile nilivyo leo, mwaka ujao Januari nitakuwa kiwango kingine, kwa kuwa imani yangu inaniambia Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kuinua kiwango kingine, sio Mungu wa kurudisha watu nyuma, ni Mungu wa kupeleka watu mbele. Sema haleluya,
Hallelujah.
sema amen.
Amen.
Mimi naonanga mtu anakaa hivi anasema, mi pastor ni kama nimefika mwisho. Nitakwambia fika mwisho, na usipofika mwisho, fika mwisho kabisa. Kwa sababu mahali umefika mwisho kabisa, hapo ndio mwanzo wa Mungu na wewe. Sema amen. Kwa hivyo yule mtu hajawahi fika mwisho, kuna wakati atafika mwisho ili Mungu amchukulie kutoka hapo. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amina.
Verse 2. Verse 2.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya hiyo imani wazee wetu akina Moses, akina Abraham, akina Nuhu, Noah walishuhudiwa, wakawa watu wa kushuhudiwa, watu wakubwa na watu wa kutenda miujiza mikubwa, kwa kuwa wao walikuwa na imani ndani ya Kristo. Keti, keti Mika, na mpige makofi. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie Yesu akupende. Kwa hiyo neno limetuambia wazee wetu walishuhudiwa. Siku moja itaandikwa isemekane, kwa imani Pastor Josiah, Apostle Josiah alishuhudiwa kubarikiwa. Na tunaweza sema tuseme kwa imani tulijenga kanisa hili kwa mkono wa Bwana. Kwa imani Mungu akatuletea washirika. Kwa imani tumefika hapa, sio kujitolea kwetu, ni kwa mkono wa Bwana. Kwa hivyo imani inaleta kile kitu hakiko kinakuwa. Imani huwa inajenga mijengo bila pesa. Ukiwa na imani utafika mahali ulikuwa unaelekea. Sema amen. Rĩu niona andũ mangĩtinda makĩaria atĩa? Sema amen. Ambia mwenzako hapana. Niĩ ndingĩeherio harĩa njikarĩire nĩ mũndũ.
Na ile level Mungu ameniweka siwezi rudi chini. Na mahali nakula na ninalala siwezi rudi chini. Ni kusonga mbele, kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu wa kuinua kutoka hii kiwango hadi kingine, level 1 to level 2, level 2 to level 3. Hakuna Mungu wa kurudisha nyuma. Mungu tunayemtumikia, imani yangu ni Mungu wa kuinua. Tukivuka mkesha mwaka, Roho wa Mungu alituambia tutakapomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote, kwa mawazo yetu yote, tutamuona. Kwa nini tusione Mungu? Kwa nini tusione Mungu? Ni kwa sababu ya kukosa kumtafuta kwa mioyo yetu na kwa mawazo yetu yote na kwa imani, kwa msingi wa Kristo. Saa hii niko na kabiashara pale Mwiki. Nikiweka imani yangu yote hapo alafu nakosa customer, nitaanza kufifia. Oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai. Oi Ngai, ndirekerire mbeca ciakwa. No. Imani ni kuinua imani. Unasema hii biashara vile nilianza itasonga mbele na hakuna kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kitu tutakachoanza hakuna kufunga. Kila mipango tumepanga hakuna kupangua. Kile tumesema tumesema na tumesema na imani na tunasonga mbele kwa imani. Sema haleluya. Songa mbele na ushikilie imani yako. Fufua imani na useme mimi ni mtu wa imani. Niigana haha marĩ wĩtĩkio-inĩ. Ni wangapi hapo wamepanda wokovu wao na misingi yao kwa imani? Na mũtikahenanie. Nĩwona, no andũ erĩ. Sema amen. Ni watu wawili wale hawawezi shuhudia kushindwa. Wao huwa wanashuhudia ushindi hata wakati wanaona ni kama wameshindwa, kwa sababu wao wanajua wakiwa na Mungu ni kama vile Daudi alisema. Daudi alisema, mimi ninajua Mungu wangu, nilipokuwa kule nikichunga kondoo za baba yangu, nilishinda, niliua lion, niliua kila kitu, niliharibu mipango iliyokuwa kinyume na kondoo za baba yangu. Vile vile ndivyo nitafanya wa Mfilisti huyu. Daudi hakurusi hope. Daudi ndateire kioneki. Sema amen. Daudi ndateire kioneki. Niĩ ndiũĩ ũngiumĩra ũguo kũhũrana mbara ũcoke wĩrwo ndũtige kũgeria ũndũ ũyũ na andũ aingĩ mageragia magathira, ndiũĩ kana no wĩingĩrĩre. Sema amen. Ngai wahingũra M-Pesa na nĩguo andũ aingĩ macihingire. Wahingũra Equity Agent na nĩguo andũ aingĩ mahingire Equity Agent. Ti kaba ũngĩambĩrĩria kwendia maĩ. Rĩu ũkambia kuga reke nyambe ndige basi. Na we ũrarĩ plani-inĩ ya Ngai harĩa ũgũtongera. Weherera plani ya Ngai nĩ ũndũ wa advice ya andũ matarĩ na faith. Sisi wa Kristo mipango yetu hupanguliwa na wale watu hawana maono na imani, na tunawafuata. Kama wewe ni mtu wa maombi na kama wewe ni mtu wa imani, unafaa kuenda peke yako na kusikiza Mungu peke yake. Sema amen. Na usiachilie mahali umeshikilia. Kama wewe ni mtu wa imani, kama unaamini Mungu utaenda America this year, endelea na kutafuta document, enda America. Na usiambiwe na mtu unaenda America na watu wengi ni kurudi wanarudi, unaenda UK na watu wengi ni kurudi wanarudi, unaenda Dubai na watu wengi ni kurudi wanarudi. Wewe kama Mungu amekunenea uende, enda na imani yako, na utaenda utajirike, hata utaenda upite wengine huko, utaenda ukuwe mtu mkubwa kuliko wengine umepata, kwa sababu wewe haujaenda kama binadamu, umeenda kwa mpango wa Mungu. Kila kitu kimeanzwa na Mungu huwa kinamaliziwa na Mungu. Sema amen. Pigia Yesu makofi, mwambie Mungu nipe nguvu nianzie na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nataka sasa siku ya leo tuongee maneno ya maisha yetu kwa imani. Kama kuna kitu unataka kitendeke hii Januari, weka kwa imani. Mimi watu wengi wamenipigia simu wananiambia, Pastor, nikumbuke mtoto wangu ana join form 4, alikuwa standard 8, sijakuwa, sijui hata kama sasa hujui hata kama utakuja church kwa Ya kuchanganyikiwa. Let me tell you, kama umeweka imani yako kwa Mungu, mtoto atasoma, lazima atasoma kwa jina la Yesu. Kuna yule dada nilitabiria pale na nikamwambia mtoto wako atasoma na utapata kazi. Alipata kazi na jana aliniandikia message hata iko hapo, mtoto wake amechukuliwa na amelipiwa school fees yote. Kwa sababu yeye hakuweka hana pesa, aliweka Mungu unaweza. Na ndiposa nilikuambia kila hesabu utaifanya mwaka huu plus Mungu anaweza. Sema amen. Kabla upate anza kuwa unaandika na capital letter ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu na Mungu anaweza yote. Haleluya. Tukiambĩrĩria kũrwo nĩ toro ũrware pressure. Ũgũkua tũgũthike na niĩ ngoka kwanza na kara njigue kĩeha tũgĩgũikũrũkia ngiuma hau theke. Ambia kuga nĩ mũkũrĩa ranji gũkũ kana tũkarĩa nyama na gũkũ bara. Twagũtiga hau nĩ ũrimũ. Nĩ kwĩhumba kĩeha tarĩ we mwene thĩ. Wachilia mipango yako mikononi mwa Mungu. Sema amen. Niĩ ona ũngĩngora itarĩ ona ndururu no gũtheka thekaga hata kama sina hata shilingi. Huwa nacheka kwa sababu ninajua hata wakati nilikuwa nayo sio mimi nilikuwa nimejiletea, ni Mungu alitumana. Hata hizi zingine nahitaji ni Mungu atatumana. Kwa hivyo kila mipango yangu iko mikononi mwa Bwana, mahitaji yangu iko mikononi mwa Bwana na itatimia kwa kuwa naye control. Hakuna wakati anashindwa. Unapoweka tumaini lako kwa Mungu, unapoweka mipango yako kwa Mungu, lazima itatimia. Niĩ ndiũĩ kana nĩmũranjigua andũ aya aranjua nyahunyu to mũraikarire ta mũraigua heho. Sema amen. Haleluya. Ĩ ndakwĩra we wĩhe stress na ma pressure na ma ĩ mau mangĩ metagwo depression. Nĩkĩ nĩ ndaigua ta ndĩna pressure tondũ wa rĩrĩ kawĩra no thĩ karathiĩ, ũyũ nĩ mwana nĩ thukuru, no nĩ nyũmba ndirĩhĩte pastor, ndathi wĩra-inĩ ndirendia. Rĩu tũgũkwĩra atĩa? No tũkwĩrire wĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa mothe moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Twĩtĩkie, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Na umesikia wimbo inasema ukimwamini Mungu atakuondolea wimbo ya kuimba shida. Utapata baraka na utafanikiwa kwa kuwa unaamini Mungu. Sema amen. Haleluya. Jana niliona kwa TV hata inasema na huku sijui wapi vijana wote wamejinyonga na wasee wanajinyonga ati ni juu ya shida. Ndakiuga rĩu matikĩite meite nĩ meite na kamũgwa karĩa karĩkia wĩra kaneanwo hau hangĩ. Tondũ wa rĩrĩ ni kukosa kuweka tumaini lako kwa Mungu. My friend, my dear, kama uko hapa, weka tumaini lako kwa Mungu, weka maisha yako kwa Mungu. Hata kama leo italemea, kesho kwa uwezo wa Mungu itawezekana. Hata kama leo hauna kitu, kesho kwa mpango wa Mungu utapata kitu. Rĩrĩa ndarĩ njera ko ndainire ndĩyũragĩte na ndiarĩ ona na ndakorire maũndũ maharaganĩte square flat. Njuga Ngai wa muoyo ndarĩ na kanitha Ngai ndaikaraga wega Ngai andũ mariugaga atĩa Ngai nĩ ndeita ingĩrĩ mũkuũ rĩ no mĩthũe ngĩrakena na huko mĩthũe ngĩingĩragĩra haha ĩkaimĩra magũrũ tondũ ingĩathondekire njĩra nda.
Ngĩrĩaga maha maha maha. Setani ashindwe. No ndeheire hinya ngiuga Ngai, Ngai, ngĩhe hinya, nikasimama na uwezo wa Mungu. Sema amen. Rĩu mũngĩrahunjĩrio nũ? Sema amen. Mami witũ angĩrateithio nũ? Mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ nao. Tujitie nguvu hata wakati tunaona ni kubaya. Sisi kinywa chetu hakuna wakati kitashuhudia kushindwa. Sisi kila siku tutashuhudia ushindi, kwa kuwa sisi ni uzao wa Mungu na sisi ni watoto wa mfalme, na hakuna wachawi na waganga, hakuna wakati watatuweza. Laana hazitatuweza, maugonjwa haitaituweza. Sisi ni uzao wa Yesu Kristo, na kwa mapigo ya Yesu tunapona, na kwa uwezo wa Yesu tunabarikiwa. Tumaini letu ni kwa Jehova. Karibanako manakalabasente. Toa tumaini lako kwa binadamu, weka tumaini lako kwa Jehova. Sema amen. Hivyo shogo, mwambie tumaini lako ni kwa Mungu. Sema amen. Mimi najua tumebarikiwa na hilo neno na limeinua imani yako Charity. Nataka sasa siku ya leo tuingie kwa maombi, tuombe na imani ya kusema sisi ni uzao wa Jehova na sisi tuko na Yesu na kila kitu kitakuwa sawa kwa neema ya Jehova na kwa nguvu za Jehova na kwa uwezo wa Jehova. Sema amen. Atĩrĩ wa Kevin no anjĩrire 5,000 arega kuona nyiname karĩ we Ngai nĩ kũrũgama wega na ndĩtue ona ndirĩ na ũndũ ndĩ naguo, njige niweke tumaini langu kwa Mungu, ataniona nikiendelea tu. Sema amen. Unafaa useme binadamu, wewe ulinilet down ukanihaibisha. Ninataka ujue wewe sio Mungu wangu. Mungu wangu bado yuko na anatawala. Mahali uliniacha si hapo utanipata. Utanipata nimesonga mbele, kwa kuwa mimi tumaini langu ni kwa Jehova. Lakini kama umeweka tumaini lako kwa mtu, takapokuacha hivi no dawa ya mbia kana ya ngũngũni. Ũnjĩre kana wĩna kĩongo kĩega ũkĩnyua ya ngũngũni na no nĩ ya ngũngũni, ndũtigane nyua ya mũndũ Panado kana Headaches. Tigana na maũndũ maya mangĩ. Saitani ashindwe. Ũngĩigua nĩ wahotwo biũ nĩ thĩna, ndũruge turungi mũrũrũ macani na wĩkĩre ndimũ ũnyue makai merĩ. Macani mahingũraga meciria, ũkambia kuona ndũngĩtĩkĩra gũkua ũtige ciana ciaku, ũgathiĩ na mbere na kĩ na mũtũrĩre. Kwanza ũrohĩtie ũguo, ũgerie ũguo, wĩcirie kwĩka ũru, Ngai acoke akũhumbũrĩrie mbathia, ũmenye wewe ni nani kesho yako. Unaweza piga hiyo kujifanya vibaya mateke sana. Hiyo plani yote unaweza ibomoa na karagita. Kwanza ũngĩtia boda ĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩrĩa kĩoyaga kĩnyamũ ũguo, ũngĩtia kĩu kĩ bulldozer ũkĩmomore na ihenya ũkĩrehera ũkwendaga kũnjũraga na rũciũ rwakwa na nda yakwa ĩkuĩte mũthamaki wa rũciũ. Sema amen. Kesho yako imebeba mfalme wa kesho. Sema amen. Mimi nataka uinue imani na ninataka tuishi kwa Mungu, na ninataka usije mtu wala kitu wala roho utatutoa kwa Mungu. Tuishi kwa Mungu na tukae kwa Mungu, tuone matunda ya Mungu. Sema amen. Mũromenya maũndũ marĩa Ngai ekĩte, ekagira hitho-inĩ, no nĩ tũkamona na maitho. Mwaka ũyũ noguo mwaka ũrĩa tũgwaka manyũmba na twĩke pate cia kũhingũra manyũmba mau. Mwaka ũyũ nĩ tũgũcenjerio nginya makari. Mwaka ũyũ nĩ tũgũcenjerio mwĩhumbĩre. Mwaka ũyũ ciana citũ nĩ igũcenjio mathukuru, irĩthomagĩra kũrĩa tũrenda, irĩikaraga ũrĩa tũrenda, marĩrĩaga kĩrĩa tũrenda. In the name of Jesus, say hallelujah. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi kwa kuwa Mungu ana uwezo. Sasa nilikuwa nimeitwa nihubiri. Niombe ibada, tuanze ibada, lakini si unaona msenene kwa wapasta.
Lakini hii neno Mungu ameniweka ndani yangu. Nikiwa pale, nikikuja hapa, niliposema Mungu unastahili, nikasikia sema kitu kwa hao watu. Ndio unaona hakuna kitu kibaya kama Mkristo akiwa amechanganyikiwa. Shetani ashindwe. Sijui tulikuwa na nani hapa. Mama mwingine akapiga simu, nikaweka volume kubwa, inaitwa loudspeaker. Akasema, mi pastor, ni vile ninakosa pesa, ningeenda kwa mganga haraka haraka, mganga anatimiza mambo haraka haraka. Nikamwambia, nasi utafute huko pesa uende. Unajua wako na bei kali. Nikaona sasa, na anasema nataka, nikaona ni pesa tu amekosa, hajaenda. Na ni Mkristo. Imagine Mkristo akiwa na mawazo ya kwenda kwa mganga. Nitajinie gukurire maitho. Mkristo umefika mahali unataka kwenda kuabudu miungu mingine, na unasikia vile Mungu anakuanga na wivu, anasema na usiwe na Mungu mwingine ila mimi peke yangu. Jehova aliyeumba nchi na mbingu anasema usiinamie Mungu mwingine, alafu unataka kuenda tu kwa mganga anafanya mambo. Nilimwambia hivi, nilimjibu hivi, ungejua wale watu nimeombea walikuwa wameenda kwa waganga, ungejua ni uganga mgapi nimeletewa kwa kanisa na tukachoma. Ungejua tu ni watu wangapi wameenda kwa waganga na saa hii ni Wakristo na wameamini Yesu na hawezi toka kwa Yesu tena, kwa sababu walienda kwa waganga wakawa maskini, mambo ikawalemea. Shetani ashindwe. Mama mwingine alienda kwa mganga ati anataka kupata mimba. Mganga akamwambia, nimekutengeneza, mume wako ataenda, utapata mtoto, lakini uganga umesema utakuwa unakuja hapa siku 14, natengeneza maneno unaenda, natengeneza maneno unaenda, siku 14 na unakuja tunakaa masaa mawili tukiwa hatuna nguo. Na saa hiyo mganga hata meno haogi, unamwangalia unasema, kai, pengine nikuje stima zikiwa zimepotea, juu mimi siwezi amini ati tutakuwa na masaa mawili. Sasa akaenda siku 14, mganga akafurahia, hakupata mtoto, akanipata akaniambia, mimi ile mganga amenifanya. Na huyo mganga pastor ukimwona unaweza tapika. Sasa ile aliniambia hivyo nikamchukia sana, hata nikamwambia mimi sikuombei leo. Enda kwanza ujitakase. Enda kwanza. Kuna watu wengine mambo wamefanya, hata Mungu atawaangalia hivi awaambie, first panda kwa mlima mwenyewe ujitakase. Enda ujitetee mbele ya Mungu. Sema amen. Mimi ningetaka tusiwe hivyo ndani yetu. Tusikimbilie miungu, tukimbilie Mungu. Tusitoe imani yetu kwa Mungu,